Assalamu alaikum. Hivi ulishawahi kujiuliza ni wema gani ambao utakumbukwa nao hata baada ya kufa kwako? Au ulishawahi kujiuliza ni kheri gani ambayo itakuingizia thawabu hata ukiwa haupo, yaani umeshakufa? Hivyo basi kuna njia nne muhimu nataka kukueleza ambazo ukizifanya utajivunia thawabu hata ukiwa haupo, yaani baada ya kufa kwako. Njia ya kwanza, mpe mtu Quran kama zawadi. Ikiwa utafanya hivyo, utajivunia thawabu kwa kila herufi atakayokuwa anaisoma. Njia ya pili, nunua viti vya wagonjwa kwa ajili ya mahospitalini. Ikiwa utafanya hivyo, utakuwa unapata thawabu kwa kila mgonjwa atakayekuwa anakitumia kiti kile. Na njia ya tatu, changia kitu katika ujenzi wa msikiti. Ikiwa utafanya hivyo, kwa kila atakayekuwa anakuja kuswali katika msikiti huo, utakuwa unavuna thawabu. Na njia ya nne ni kusambaza video hii. Ikiwa utasambaza mafunzo haya na yule yoyote akafanya kitu katika hivyo hapo nyuma, wewe pia utalipwa thawabu hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusambaza kheri atalipwa sawa na aliyefanya kheri nzima. Maa salam.